بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب فضل الصف الأول والأمر بإتمام الصفوف الأول وتسويتها والتراص فيها. Huu ni mlango wa 194 ambapo tuliuanza kwenye majlisi ya jana, tukasoma hadithi mbili pekee, hadithi ya kwanza na ya pili, sawa na hadithi ya 1082 na 1083. Kwa hiyo leo ni mwendelezo wa mlango huu huu na tunaanzia hadithi ya tatu insha Allahu taala. Babu fadli safi al-awwali, mlango wanazungumzia fadhila ya safu ya kwanza, wal amri bi itmami sufufi al-awwali wa taswiyatiha, lakini pia amri juu ya kukamilisha safu za mwanzo kabla ya kuanzisha nyingine nyuma na kuziweka sawa safu, watarasi fiha, na watu kushikana kwenye safu zao pale wanapopanga as-saf. قال وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خير صفوف الرجال أولها وشرها آخرها، وخير صفوف النساء آخرها وشرها أولها. رواه مسلم. حديث أن يبكي الإمام مسلم رحمه الله تعالى من حديث أبي هريرة. قال وعنه أي وعن أبي هريرة، كتوكك أبو هريرة رضي الله عنه، radhi za Allah zimfikie, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, khairu sufufi rijali awwaluha, safu bora kwa wanaume ni zile za mwanzo, na safu za mwanzo ni za mbele, yani makana aqrab ila al-imam, ni zile zinazokuwa karibu zaidi na imam, na kila safu inapokuwa karibu na imam ndio bora zaidi. Ya kwanza ni bora kuliko ya pili, ya pili ni bora kuliko ya tatu, ya tatu ni bora kuliko ya nne, wa hakadha. Kwa hiyo kila unapokwenda mbali kwenye safu ndio ule ubora unapungua, na kila unapokuja karibu na imam ndio ubora unazidi, kwa mujibu wa maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam, khairu sufufi rijali awwaluha, safu bora kwa wanaume ni zile za mwanzo mwanzo, wa sharruha akhiruha, na safu mbaya kwa wanaume ni zile za mwishoni. Taban tutakuja kuona kwa nini. Qala wa khairu sufufi nisai akhiruha, na safu bora kwa wanawake ni zile za mwishoni kuanzia nyuma. Wa sharruha awwaluha, na safu mbaya kwa wanawake ni zile za mwanzoni. Taban hadithi hii inatupa faida kadhaa. Miongoni mwa faida zilizo wazi, anna awwala sufufi rijali afdalu min akhiriha, kwa wanaume safu za mwanzo ni bora kuliko za mwisho, lilqurbi min al-imam, kwa sababu ya kule kuwa karibu na imam, walbu'di ani nisa, na kule kuwa mbali na wanawake, almuaddi ila adami al-ittila'i ala awratihinna waliftitanu bihin. طبعا wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, wanawake na wanaume walikuwa wanasali sehemu moja, wanawake nyuma, wanaume mbele. Kwa hiyo kila unapokuwa mbele bimaana uko mbali na wanawake, na kila unapokuwa nyuma uko karibu na wanawake. Kwa hiyo akayasema haya Mtume alayhi salatu wassalam kwa makusudio mawili: wanaume wawe wanamuona kwa karibu imamu, wawai safu za mbele, lakini pia kadri wanavyochelewa wakawa nyuma nyuma, hii inawaweka nafasi mbaya, kwa sababu safu za nyuma ziko karibu na safu za wanawake. Kama tunavyoswali hapa Ijumaa, wanawake wanaswali pale, wanaume wanaswali hapa. Kwa hiyo kadri unapochelewa ukawa safu ya nyuma nyuma, ndio unajipunguzia fadhila, kwa sababu unakuwa uko mbali na imam, lakini pia uko karibu na safu za wanawake. Lakini pia hadithi inabainisha anna akhira sufufi nisai afdal min awwaliha, kwa upande wa wanawake safu zao za mwisho ni bora kuliko za mwanzo. Kwa nini? Libu'dihinna 'anir rijali alladhi qad yuaddi ila alfitna, kwa kule tu kuwa mbali na mwanamme. Na maana mwanamke anapokuwa safu ya nyuma zaidi ndio bora zaidi, kwa sababu yuko mbali na wanaume, kitu ambacho kinamwepusha na ile fitna ambayo inachelewa kutokea. Taban, maana ya khairi na shari hapa haina maana safu ya nyuma ni mbaya, labda ukisimama safu ya nyuma unapata madhambi. Hii si maana yake. Sawa sawa. Maana ya khairi na shari kama anavyoeleza, almuradu bihi huna kathratu thawab wa qillatu thawab, wa laysa almuradu bihi husulu alithm. Wanasema ubaya na uzuri, kinachokusudiwa ni wingi wa thawabu na uchache wa thawabu. Bi maana safu za mbele kwa wanaume zina thawabu nyingi zaidi kuliko safu za nyuma. Safu za nyuma kwa wanawake zina thawabu nyingi zaidi kuliko safu za mbele. Kwa hiyo haina maana kwamba safu mbaya kwa wanaume labda za nyuma, safu mbaya kwa wanawake za mbele. Haina maana huu ubaya kwamba anapata madhambi. Maana ya ubaya hapa ni uchache wa fadhila na uchache wa thawabu. Hadha huwa almurad. Na tunasoma ndani ya Qur'an, walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustakhirin. Aya hii ina mahusiano na sala. Wako baadhi ya watu walikuwa wanafanya maksudi, wanakuja safu za nyuma kule mwisho mwisho safu ya wanaume, ili akisujudu au akirukuu anaangalia hapa baina ya miguu yake, anawaona wanawake kwa nyuma. Ilikuwa ndio faraja yake. Allah akawaambia, walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustakhirin. Wanawahi tunawajua na kwa nini wanawahi, wanaochelewa wakasimama safu za nyuma pia tunajua ni kwa nini. Kwa hiyo kuweni na tahadhari. Taban hii pia inatufunza kwa upande mwingine zaidi ya umuhimu wa kuwahi kwenye safi al-awwal lirijali na fadhila zake, lakini pia hadithi inatufunza hatari ya fitna za wanawake. Angalia, msikitini ni sehemu ya ibada, kila mtu anakuja kumwelekea Allah azza wa jalla, lakini madamu kuna wanawake na wanaume kwa ukaaji huo, wanawake labda nyuma, wanaume mbele, Mtume akaendelea kutoa tahadhari pamoja na kuwa tuko ndani ya ibada, kwamba jamani, kuweni na tahadhari, safu za nyuma nyuma hizi ni safu hatari kwa wanaume, safu za mbele mbele kwa wanawake pia ni safu hatari. Hii ni kuonyesha hatari ya fitna ya wanawake kwa wanaume na fitna ya wanaume kadhalika kwa wanawake. Kwa hiyo mtu anatakiwa ajiepushe na kule kuchanganyika na asiyekuwa halali yake, mastataa ila dhalika sabila. Wala usiseme mimi mcha Mungu hapa tuko msikitini hakuna shida hata tukitumia mlango mmoja. La, la, la. Bwana Mtume bado anaendelea kutoa tahadhari, na hakika vitendo vya Mtume vinatufundisha wazi jinsi gani hata yeye mwenyewe alikuwa anatufundisha kwa vitendo kuchukua tahadhari katika kuepuka fitna za wanawake. Mtume hana tuhuma yoyote na Allah amemlinda na hayo. Lakini kuna mambo kayafanya, ukiangalia labda lengo ni kuonyesha hatari iliyopo kuwa karibu na wanawake, na huenda ikamsukuma mtu katika maasi. Mnakumbuka Mtume alikuwa na utaratibu wa kuchukua bai'a. Bai'a ni ahadi ya utiifu kwa kiongozi, na wanaume walikuwa wanampa mikono, ubayi'uka ya Rasulullah ala sam'i wat-ta'a fi al-manshati wal-makrahi ila ghairi dhalik. Kwa wewe Mtume tunakupa bai'a ya kukutii katika kila hali, hali ya dhiki na hali ya faraja, hali ya tabu na hali ya wepesi, wa hakadha. Walikuwa wanasema maneno ya mfano huo kwa kumshika mkono mtume wake au kwa kumshika mtume mkono wake. Lakini ilikuwa ikifika zamu ya wanawake, wanawake hawapi mkono, wanazungumza tu, tunakupa bai'a, kila mtu mkono wake anao mwenyewe, hakuna kupeana mkono. Na walikuwa wanataka kufanya hivyo, Bwana Mtume akasema, inni la usafihu nisa, bakini na mikono yenu, mimi sipeani mikono na wanawake. Huyu ni Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu miongoni mwa asbabu alwuqu'i fi fahishati zina Ni almusafaha. Katika sababu zinazopelekea watu kuingia kwenye uchafu ni pamoja na kupeana mikono. Haya yanaitwa mawasiliano ya kimwili ambayo huenda yakazua janga jingine. Almuhim, hadithi inaonyesha hatari ya fitna ya wanawake kwa wanaume na wanaume kwa wanawake. Na umuman hadithi inatuhimiza tuwahi safu za mbele kwa sababu ndio zenye fadhila zaidi, na kila unapokuwa karibu na imamu ndio unakuwa unapata fadhila nyingi zaidi na zaidi. Qala wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam ra'a fi ashabihi ta'akhkhura فقال لهم تقدموا فأتموا بي وليأتم بكم من بعدكم ولا يزال قوم يتأخرون حتى يؤخرهم الله. رواه مسلم. Hii ni hadithi ya nne katika mlango huu. Hadithi anayopokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam raa fi ashabihi ta'akhura, yani taakhuran fi sufufi salah. Bwana Mtume aliona baadhi ya masahaba wake wanachelewa kuwahi kwenye safu za mbele, na huenda huo ndio muradi, wala isa almurad kwamba wanachelewa salata aljamaa, sababu masahaba katika vitu walivyokuwa na vijali ni salata aljamaa. Raa fi ashabihi taakhura, ameona kwa baadhi ya masahaba zake kuna kuchelewa kwenye safu za sala. Faqala lahum, akawaambia Mtume alayhi salatu wassalam, taqaddamu, tangulieni, njooni kwenye safu za mbele. Fa'tammu bi, iqtadu bi, nifuateni mimi kama imamu wenu taban. Waliyatamma bikum man ba'dakum, waliyaqtadi bikum man waraakum, na wale waliopo nyuma watawafuateni nyinyi. Taban anayemuona imamu anamfuata imamu kwa kumuona moja kwa moja. Asiyemuona mara nyingi anakuwa nyuma, labda akiona watu wengine wamerukuu, kama hamuoni imamu anajua imamu akarukuu. Kwa hiyo yeye taarifa ya kujua imamu kafanya nini ni kuwaona wale waliomtangulia kwenye safu. Ndio maana ya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Qala wala yazalu qaumun yataakharuna hatta yuakhirahum Allah, na watu hawataacha kuchelewa katika kutafuta fadhila au kupata fadhila za kuwahi kwenye safu za kwanza, hatta yuakhirahum Allah, mpaka itafika wakati Allah naye atakuwa anawachelewesha. Yani kadri unavyojizoesha kuchelewa, Allah anakuandikia huko huko kuchelewa. Kadri unavyoacha fadhila hizi za kuwahi kwenye safu ya kwanza, Allah naye anaendelea kukuelekeza kule uliko elekea. Taib, hadithi hii inatufidisha mambo kadhaa. Jambo la kwanza, atakidu ala istihbabi at-tasabuq ila maali al-umuri wal akhlaqi waz-zajri 'an al-maili ila ad-da'a wa tarki al-makrumat. Hadithi inatusisitiza juu ya kupendeza kuwahi katika mambo ya kheri na mambo ya fadhila, na tunakemewa kubweteka na kuacha kuyakimbilia mambo yenye kheri. Tunahimizwa kuyaendea na kufanya haraka yale mambo yenye kheri na fadhila, na tunakemewa kubweteka na kuacha kuyakimbilia mambo yenye kheri na fadhila. Hapa Mtume amezungumzia safu al-awwal au safu za mbele zile, lakini hili ni himizo katika kila jambo la kheri. Usikubali kubaki nyuma nyuma, Kuwa mbele siku zote ukiweza kufanya hivyo. Na Mtume alayhi salatu wassalam ametuhimiza kwamba katika mambo ya kheri, jamani, tusikae nyuma. Wa kadhalika tukisoma ndani ya Qur'an mahimizo hayo yapo, fastabiqul khairat wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun wa hakadha. Kwenye mambo ya kheri, kwa hiyo unatakiwa uwahi, uwe mbele. Kwenye mambo ya shari usishiriki, epukana nayo, lakini kwenye mambo ya kheri jitahidi kuwa mstari wa mbele. Ni katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii. Taban wameeleza baadhi ya ahli ilmi umbali kati ya imamu na maamuma, wakasema وينبغي أن يكون بين الإمام والصف الأول ما لا يزيد على 3 أذرع وهكذا بين كل صفين. Wanasema kati ya imamu na safu yake ya kwanza panatakiwa pasiwe na masafa yanayozidi dhiraa tatu. Dhiraa hii hapa, hapa mpaka hapa, hii ndio dhiraa. Kwa hiyo ukipima hapa takriban nafikiri zinatoka hizo hizo tatu, kuanzia anaposimama imamu mpaka safu ya kwanza. Pasiwe na gepu kubwa, labda imamu yuko hapa, safu ya kwanza iko kwenye nguzo. Huu utakuwa sio utaratibu. Kwa hiyo makadirio yaliyowekwa ni kadri ya dhiraa tatu, 1, 2, 3. Nafikiri ndio vipimo mara nyingi mnaweza mkahakiki baadaye kutoka sehemu anayosimama au inayoposimama safu ya kwanza mpaka safu ya pili kuna umbali gani. Utapata dhiraa tatu au dhiraa tatu na kidogo. Kwa hiyo kuanzia imamu mpaka safu ya kwanza kuwe na umbali huo, safu ya kwanza mpaka safu ya pili kadhalika kuwe na umbali huo. Wamekadiria kuwa ni dhiraa tatu. Kwa nini zinatakiwa ziwe karibu hivyo? Wanasema liyushahida as-safu al-awwal al-imama wa yushahida harakatihim alladhina yalunahum wa yattabi'unahum fi tabaiyatihim lilimam, ili hawa walio mbele wamuone imamu vizuri na wale walio nyuma waweze kuwaona hawa walio mbele ambao wanamuona imamu, kwa sababu kwenye swala watu huwa wanafuatana, japo imamu huwa ni huyu, imamu ni mmoja, lakini mara nyingine aliye nyuma labda kwa kutokumuona imamu, akimuona maamuma akarukuu, anajua imamu pia akarukuu. Na ndiyo maana ya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, waliatamma bikum man ba'dakum, na ili wakufuateni wale walio nyuma yenu. Haina maana kwamba nyinyi mnakuwa maimamu wao, lakini wao watajua imamu kafanya nini kupitia kile ambacho mnakifanya nyinyi mlio karibu na imamu. Tayib, hadithi hii kadhalika inaonyesha umuhimu wa kuwahi safu za mwanzo huku karibu na imamu, taban lirijali, kwa ajili ya wanaume. قال عن أبي مسعود رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يمسح مناكبنا في الصلاة ويقول استووا ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم ليليني منكم أولو الأحلام والنهى ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. رواه مسلم. هنا حديث يا ستة أو يا تانو، طبعا حديث يا تانو في هذا الباب سواء حديث يا 1086، حديث يبقى الإمام مسلم رحمه الله تعالى من حديث أبو مسعود أو من حديث أبي مسعود رضي الله عنه ومسيما كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يمسح مناكبنا في الصلاة. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatupangusa mabega yetu kwenye sala. Yani anatunyosha tunooke kwenye safu hata kwa kutugusa mabega yetu, rudi nyuma, sogea mbele, ndiyo maana yake. Yani yusawi biyadihi alkarima hatta la yakhruja ba'd as-saffi min ba'd. Bwana Mtume anatuweka sawa hata kupitia mabega yetu, ili huyu asiwe mbele huyu akawa nyuma, anatuweka sawa kwa mkono wake alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo yamsahu manakibana, maana yake alikuwa anagusa mpaka mabega yetu kwenye kutuweka sawa tunaposimama kwenye as-saf. Wa yaqulu, na anasema alayhi salatu wassalam, istawu istawu istawu, kaeni sawa sawa au simameni sawa sawa kwenye safu. Wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, wala msitofautiane. Ikhtilafu manake huyu katangulia mbele, huyu yuko nyuma. La takhtalifu, msikhtalifiane hivyo. Leni la yataqaddamu mankibu ba'dikum ala mankibi ba'd, hata kwenye yale mabega. Wala takhtalifu, bega la huyu liko mbele, la huyu liko nyuma, hapana, msikhtalifiane ikhtilafu hiyo. Hii ni ikhtilafu kwenye safu, na ikhtilafu kwenye safu ni kule kutokunyoosha safu, huyu katangulia, huyu kachelewa, wa hakadha, la yajuzu hadha. Wala takhtalifu, wala msikhtalifiane, fatakhtalifa qulubukum, ikawa ni sababu ya nyoyo zenu kukhtalifiana. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, liyaliyani liyaliyani Liyadnu minni, anifuate awe karibu nami kwenye safu. Ulul ahlami wan nuha, ulul ahlami wan nuha ni ashab al-aql, ashabu al-hilmi wat-tathabbut. Liyaliani minkum ulul ahlami wan nuha, wanifuate wawe mwanzoni hapa wale watu ambao wameshaiva tayari, wana fiqh ya sala, wanaelewa utaratibu wa sala. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wafuatao. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanao fuata. Taban utaratibu ni kwamba wanaosimama safu la awal karibu na imamu wanatakiwa ni watu ambao wanaijua sala kiasi ya kwamba pakitokea ikhtilafu yoyote wanaweza kuokoa jahazi, kwa sababu unaweza kutokea imamu kapata dharura, katengukwa na udhu au kapata dharura nyingine yoyote, hata kazimia mathalan, inatakiwa atoke mmoja hapa karibu aingie aendelee na as-salah. Kwa hiyo kama waliopo nyuma ya imamu ndio hao kina hohe hahe, kidogo itakuwa mtihani. Lakini kadhalika hata yule ambaye anamkumbusha imamu anaposahau, inapendeza naye pia awe hapa karibu na imamu, isiwe tena matangazo, msahihishaji yuko kule, imamu akikosea hapa ni kelele msikiti mzima, au akisahau ni fujo msikiti mzima. Hapana, kuna utaratibu. Ulul ahlami wan nuha, yani ashabu al-uqul alladhina indahum fiqhu as-salah, wanatakiwa wasimame hapa nyuma ya imam, na ndio maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kisha wafuatao kwenye uelewa, kisha wanaofuata wa hakadha. Tayib, hadithi hii inatufundisha mambo kadhaa. Miongoni mwa hayo ni istihbabu amri al-imam al-musallin an yusawwu sufufahum. Inapendeza imamu kuambia maamuma nyosheni safu zenu, hasa pale anapoona hazija nyoka. Aidan wayubashiru taswiyataha binafsihi idha lam yaf'aluhum bi anfusihim dhalika, na ikiwezekana pia anapita mwenyewe anaonyesha, rudi nyuma, sogea mbele, wa hakadha. Kama ile istawu inakuwa haijatosha wao kunyoka, anaona kuna mtu bado kitambi chake kiko mbele, anaweza kumfuata kwenda kumrudisha nyuma. Lakini kama istawi itakuwa inatosha wao kuweka sawa, inawezekana ikawa inatosha pia bila haja ya kuzunguka. Qala wa yustahabbu aidan, inapendeza katika yale tunayofunzwa kwenye hadithi hii, an yali al-imama fi as-saff al-awwal a'lamu an-nas wa a'zamuhum wa ahlamuhum thumma awamu an-nas thumma as-sibyan thumma an-nisa. Katika utaratibu wa kupanga safu kama alivyoelekeza Mtume alayhi salatu wassalam, safu ya kwanza karibu na imamu wawe ni wale a'lamu an-nas wa aqaluhum wa ahlamuhum, wenye akili zaidi, wenye ujuzi zaidi na kuitambua sala. Thumma awamu an-nas, kisha wanakuja wale wa kawaida. Sasa kina sisi wale changanyikeni wanaitwa al-awam, watu wa kawaida. Thumma sibyan, kisha labda wanafuata watoto. Thumma an-nisa, alafu nyuma kabisa kina mama. Ndio utaratibu. Mara nyingine watu wakiona mfano Makka jinsi watu wanavyoswali, inawezekana kuna wanaume hapo, kumeingia tena wanawake, nyuma kuna wanaume. Hii haina maana kwamba labda inafaa kufanya hivyo, lakini kule inaweza ikatokea kwa ile dharura ya msongamano na ugumu wa watu kujipanga kwamba wanawake huku labda wanaume huku, hasa inapotokea inakimiwa swala na watu walikuwa wanafanya tawafu. Sababu tawafu watu wote wanazunguka pale, wanawake wako pale, wanaume wako pale. Pamoja na kuwa wanajitahidi wanawake, mara nyingine wanaona wamejitenga, lakini ikitokea utaratibu huu, hiki sio kigezo kwamba swala hili ni halali. Huenda hii ni kwa dharura ya maeneo ya kule, tofauti kabisa na Madina. Madina ngumu kuona kwenye sala wamechanganyika wanawake na wanaume, kwa sababu control ni rahisi na wanawake wamepangiwa maeneo yao. Ala kulli, utaratibu wa kupanga safu uko hivyo, a'lamu nnas wa aqalu nnas wa ahlamu nnas wanakuwa karibu na imam, alafu alawam ndio maana thumma alladhina yalunahum, alafu wanakuja as-sibyan, nyuma kabisa wanakuja an-nisa, wanawake. Aidan min fawaidi wa fiqhi hadha alhadith, kukhtalifiana kwenye safu ni sababu ya kukhtalifiana kwenye nyoyo zetu kadhalika. Manake kwenye safu tunapokuwa hivi ni sababu ya pia Allah kutuweka pamoja kwenye nyoyo zetu. Wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, wanasema ahlul ilmi ikhtilafu adh-dhahir sababun liikhtilafi al-batin. Watu kukhtalifiana huku nje ni sababu ya kukhtalifiana ndani ya nyoyo zao. Aidha kinyume chake ni sahihi, yani watu kuwa pamoja nje ikiwa ni pamoja na kusimama safu zilizoshikana ni sababu ya pia nyoyo zao kufanya nini? Kushikana. Na la shaka hili ni tunda katika matunda ya salat aljamaa, hasa kwenye kusimama safu zilizonyooka. Angalia mara nyingi baadhi ya misikiti ambapo watu wanataka kuswali kiholela holela, mpango wa kunyoosha safu haupo. Ukifuatilia pia unakuta ni msikiti ambao watu wanaoswali pale hawana mshikamano wa hivyo, hawana umoja wa hivyo. Lakini wale ambao wanasimama safu zao kama inavyotakiwa, yatarasuna fi sufuf, mara nyingi pia hii ni kitu ambacho tunakishuhudia kimeleta ule umoja, mahaba na kupendana. Na baadhi ya watu ndio utaratibu wao kwamba yeye hataki kuguswa akiwa ndani ya swala. Kuna bwana mmoja anasema, nilienda kuswali msikiti fulani, mwenzangu jirani yangu ninayeswali naye nimempelekea mguu akarudisha, nikampelekea akarudisha, mpaka miguu yake ikashikana hivi. Yule anataka ashikane naye, huyu bwana anajibana mpaka miguu yake ikashikana. Mwisho wa siku huyu ambaye hataki kuguswa akainua mguu juu, yule bwana naye akainua pia wake akamfuata huko huko. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Taban huna unabbihu ala shay, hapa ni muhimu kutanabahisha kitu. Tunatakiwa tushikane, alka'bu bilka'bi walkatifu bilkatif, lakini pia isiwe ni sababu ya kujikunjua ukapita ile kawaida. Kama mwenzako mguu uko kule na wewe umejitanua hivi kama umekaa kibadachi kwenye karate. Hapana, watu wanatakiwa kila mmoja asimame kwa nafasi inayomtosha, yani kwa kati ya mguu na mguu kuwe na kile kiasi cha kawaida ambacho huwa anakuwa hivyo anaposimama katika hali ya kawaida. Kwenye swala hutakiwi kutanuka kama huu mswala. Yani kuna mtu akiswali mguu mmoja uko hapa, mwingine uko huku, yani katanuka hivi, alafu ukija huko Allahu Akbar katanua pia. Hapana, hii inakuwa ni makosa. Kwa hiyo kila mtu asimame nafasi inayomtosha, miguu ishikane na mabega kadhalika yashikane. Tumalizie na hadithi inayofuata ambapo ni hadithi ya sita hii. قال عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سووا صفوفكم فإن تسوية الصف من تمام الصلاة، متفق عليه. وفي رواية البخاري فإن تسوية الصفوف من إقامة الصلاة. Hadithi anayepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao kupitia Anas ibn Malik radhiallahu anhu amesema Mtume alayhi salatu wassalam, sawu sufufakum, nyosheni vizuri safu zenu. Sawu sufufakum, nyosheni vizuri safu zenu. Na kunyoosha vizuri ni i'tidal. Anasema ni i'tidal alqaimina ala samtin wahid, watu waliosimama wao wamesimama katika mstari mmoja. Hii ndio kunyoosha safu. Na hii ni katika vitu mashallah walivyonavyo Waislamu, mpaka wasiokuwa Waislamu wengine wanakiri kwamba katika vitu vinavyotufurahisha mkiswali ni vile mnavyojipanga. Na ndani ya muda mfupi tu Allahu Akbar Allahu Akbar inakimiwa, mpaka ikimalizika ile ikama watu wamesimama vizuri. Kama kuachana inakuwa ni kidogo tu, imamu anarekebisha. Lakini pia ni usimamaji ambao hakuna labda safu ya matajiri ndio ya kwanza, maskini inayofuata, wanyonge kabisa ya nyuma. Hapana, watu wanachanganyika. Tajiri kasimama na maskini, maskini kasimama na tajiri, mzima yuko na mgonjwa, mgonjwa yuko na mzima, wa hakadha, kuonyesha huu umma kuwa ni umma mmoja, tofauti na nyumba nyingine za ibada tulivyosikia kwamba kuna ile laini labda ya kwanza au ya ngapi wanakaa watu wanaoweza kuchangia kiasi fulani. Kama wewe mchango wako ni 2000, kuna safu za 2000 huko, utakaa huko nyuma huko. Lakini kwenye Uislamu laisa al-amru kadhalik. Yoyote ana haki ya kusimama popote kwenye safu. Haina maana kwamba bana wewe uchumi wako mdogo, kwa hiyo safu ya kwanza sio yako, kasimame safu ya sita. Laisa al-amru kadhalik. Hakika ni vitu vya kuhusudiwa Waislamu hivi, yani ni vitu vizuri vinavyopendeza. Sawu sufufakum, nyosheni vizuri safu zenu. Fa inna taswiyata as-saffi, kwani hakika kunyoosha safu sawa sawa, min tamami sala, Ay min tamami adabiha wa mahasiniha, ni katika kukamilika kwa sala, ni katika uzuri wa sala, ni katika adabu za sala. Hii ni riwaya iliyopo katika sahihi mbili. Katika riwaya ya Imam al-Bukhari qala fa inna taswiyata as-sufufi, hakika kunyoosha safu, min iqamati salati, inaingia katika kusimamisha sala. Yani Allah alipotuelekeza waaqimu salata, simamisheni sala, katika hali ya kuzingatia tunaposwali jamaa, yanayoingia kwenye agizo hili la iqamati sala ni pamoja na taswiyat as-sufuf. Iwe itakavyokuwa, hii inaonyesha umuhimu wa kunyoosha safu zetu. Kwa hiyo miongoni mwa faida tunazozipata kwenye hadithi hii ni alhathu ala taswiyati as-sufufi, fa inna taswiyataha yadullu ala husni as-salah. Umuhimu juu wa kunyoosha safu, na kunyoosha safu inaonyesha uzuri na ukamilifu wa sala kwa yule mwenye kuswali. Na la shaka uzuri huu pia unaonekana kwa jicho, wachilia mbali uzuri wa ibada yenyewe kama ibada katika ukamilifu wake, lakini uzuri pia wa muonekano. Safu inaponyooka inavutia, hakika inapendeza hata kwenye macho. Taib, mpaka sasa hapa tulipofikia, tutakuja kuziona hadithi nyingine, lakini tumeona baadhi ya maneno ambayo Mtume alayhi salatu wassalam kama imamu alikuwa anayasema pale anapoelekeza watu wanyooshe safu. Miongoni mwa hayo ni katika hadithi ya Abu Mas'ud, istawu wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, istawu wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Haya ni maneno aliyokuwa anayasema ili kuwaelekeza watu wanyooshe safu zao. Aidha maneno mengine, sawu sufufakum, kwenye hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, sawu sufufakum fa inna taswiyata as-saffi min tamami as-salah. Tumeona maneno haya mpaka sasa. Zitakuja riwaya nyingine, huenda tukaona maneno mengine ya ziada, lakini mpaka sasa tuna hizi kauli mbili, istau wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Katika yale yanayohusiana na kunyoosha safu, istau wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Maneno mengine, sawu sufufakum fa inna taswiyata as-saffi min tamami as-salah. Wengine husema hivi, istau sufufakum. Hiki Kiarabu kigumu kidogo. Istau sufufakum. Unaposema istau ushawaambia watu wasimame sawa sawa. Kwa hiyo unapoongeza sufufakum inakuwa tofauti. Ukitaka kutumia neno sufuf sema sawu, sio istau. Sawu sufufakum, nyosheni safu zenu. Istau maana yake nyokeni, nyokeni kwenye hizo safu. Kwa hiyo istau baada yake haiji ya sufuf. Unaposema istau maana yake ndio ushatoa maelekezo, nyokeni vizuri kwenye safu zenu. Unapotaka kusema neno safu inabidi utumie neno sawu, sio istau tena. Sawu sufufakum kama ilivyokuja kwenye riwaya Anas ibn Malik, fa inna taswiyata as-saffi min tamami as-salah. Na taban haya ni maneno kwa ajili ya kuwatanabahisha watu wanyooshe safu, na taban wengi katika maamuma wanayajua haya. Unaposema istau wanajua unakusudia wanyooshe safu zao, lakini kama hawaelewi unaweza kuambia hata Kiswahili, nyosheni safu zenu, hakika kunyooka kwa safu ni kutimia kwa swala, bega kwa bega, kisigino kwa kisigino, hakadha, kama tutakavyokuja kuona kwenye riwaya nyingine zinazofuata. Leo tuishie hapa. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza na hadithi ya 1088 ili kumalizia hadithi zilizosalia. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khaira.